Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora, josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Yammi kuzungumza kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa kijamii. Hii ni baada ya kumzungumzia mpenzi wake mpya huyu ambaye anatrend naye hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, anajulikana kwa jina la Mbosso Khan kutoka kwenye lebo ya Bwana Mkubwa Diamond, inayojulikana kwa jina la Wasafi bana. Ikumbuke kwamba mwanadada Yammi bwana alikuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii kwamba yuko anatoka kimahusiano na Bwana Mkubwa Barnaba, na mpaka kuwa na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwamba Barnaba ameamua kumwacha mke wake na kumrudia mwanadada Yammi, na kuonekana kwamba kama vile wanaume wengi sana hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifeki mapenzi na wala hawako real katika swala zima la watu ambao wamekuwa wakiwapenda, kwa maana kwamba maisha ya mpenzi wa Bwana Mkubwa Barnaba na yeye Barnaba wametoka mbali sana mpaka kufikia hatua kufunga ndoa, mambo mengi sana ambayo amepitia. Sasa kufikia hatua ya yeye kumwacha mke wake na kwenda kwa Yammi imeonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri, na watu walizungumza mengi sana kumuona Barnaba kama vile ataenda kupotea hivi kimziki. Sasa siku ya jana bwana yameibuka mapya kwa mitandao ya kijamii chini baada ya Bwana Mkubwa Barnaba bwana kuonekana kwamba kama vile amerudisha ukaribu na mke wake ambaye amekuwa akitrend naye sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba wamegombana muda mrefu na watu kusema kwamba kweli ya mapenzi bana ni mchezo mchafu, kwa maana kwamba yale yote ambayo Barnaba amekuwa akimfanyia mke wake, lakini mke wake ameamua kuyasamehe na kumrudia Barnaba. Kweli ni kwamba mapenzi bana, ukiona wapendanao wanagombana basi shika jembe ukalime. Ndio haya ambayo amekuwa wakizungumza watu kwa mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana bwana ndugu yetu Barnaba kuvujisha picha ikionekana kwamba wanapigana mabusu na mke wake hadharani. Sasa baada ya Barnaba bwana kutrend siku ya jana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amerudiana na baby mama wake, tunaona sasa naye pia mwanadada Yammi siku ya leo bana ametoa kauli ambayo kama vile ametengeneza mazingira ya kumsifia hivi bwana mkubwa Mbosso ili kuwaziba midomo wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mwanadada Yammi bwana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakidandia mabwana za watu, ameingia kwenye trending kama ya mwanadada Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba amekuwa akidandia dandia mabwana za watu, mara leo yuko na huyu, mara leo yuko na huyu. Sasa mwanadada Yammi bwana ameamua kuvunja ukimya kwa kuzungumza kusema kwamba yeye sio mwanamke wa mwanaume mmoja, kwa maana kwamba yeyote yule ambaye atataka kuwa na Yammi, kwa maana kwamba awe tu na mpunga, kwa maana yeye anachoangalia ni kwamba pesa kwa upande wake inaingia au la. Endapo kama pesa inaingia, wala angalii nini ambacho kinazungumzwa, kwa sababu kilichomfanya aje kwenye industry ya muziki ni pesa, kwa maana kwamba ametokea maisha magumu sana, na yeye pia ni mwanamke, lakini pia ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye anamtaka mwanadada Yammi atakuwa naye, masharti ni kwamba awe na pesa za kumtunza mwanadada huyu, kwa maana kwamba maisha ambayo anaendesha ni maisha ya pesa sana, na kusema kwamba Mbosso ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli tokea niwe naye sidhani kama nitakuja kujutia, kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao wanakea, kwa maana kwamba kile ambacho nakitaka napewa kwa wakati, lakini pia yote ambayo nimekuwa nikiyakosa kwa wanaume ambao nimekuwa nao nakuwa nayapata kwa Mbosso. Sasa sidhani kama nitaweza kuondoka kwa Mbosso. Ni kitu ambacho kiukweli kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mwanadada Yammi kuzungumza kauli kama hiyo, kuonekana kwamba kama vile anamsifia hivi bwana mkubwa Mbosso. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba mwanadada Yammi bwana ni miongoni mwa wasanii waongo na ni miongoni mwa wasanii ambao endapo kama ataendekeza hizi kiki ambazo amekuwa akizifanya kila siku kwa jamii, kwa huu uchanga aliokuwa nao ambao anatafuta jina atapotea mazima, kwa sababu kuna wenzie ambao walikuwa kama yeye wamekuwa wakitafuta tu trending ambazo sio za kweli, kazi zima la kujipatia umaarufu wa uongo, watu walipomshtukia wakaachana nao kabisa. Kwa hiyo hata yeye mwanadada Yammi hata watu watamchoka, kwa maana kwamba ni ngumu sana kumdanganya mtu siku zote, ni rahisi kumdanganya siku moja. Kwa hiyo mashabiki wa Yammi watachoka uongo ambao amekuwa akiufanya wa kudandia dandia mabwana, kuonekana kwamba kama anatoka nao kimapenzi, lakini ukweli ni kwamba amekuwa akiachia nao tu nyimbo, lakini baadaye anakuwa anafanya mambo yake. Na hata huyu Mbosso Khan bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye rumors kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba Mbosso bwana na Yammi wamefanya nyimbo inayojulikana kwa jina la Nibusu ambayo Yammi aliifanya na bwana mkubwa Barnaba, kwa hiyo amefanya kama remix, na ndio maana picha nyingi sana ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha Yammi pamoja na bwana mkubwa Mbosso Khan ni za uongo, kwa maana kwamba hawana mahusiano yoyote, ila wapo katika swala zima la kushoot hiyo nyimbo yao inajulikana kwa jina la Nibusu remix ambayo amefanya na bwana mkubwa Barnaba. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya kwa bwana mkubwa Mbosso Khan ndio kile ambacho alikifanya kwa ndugu yetu Barnaba bwana, kwa maana kwamba walikuwa tu wanatafuta trending kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Barnaba amegombana na mke wake ili waachane, kufikia hatua ile arudiane na mwanadada Yammi wawe kimahusiano, lakini baadaye tukija kuona kwamba kama vile ametengeneza mazingira ya kugombana na Yammi.
Kumrudia mke wake. Kwa hiyo kweli ni kwamba hivi sasa bana muziki wetu wa Bongo umekuwa ukiendeshwa sana na trending, kwa maana kwamba wasanii wetu bana wameona kwamba kutafuta trending ndiko ambapo kunawafanya waweze kusimama kwenye trending kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wameamua kutengeneza mazingira ya kutoa hizi trending ili waweze kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kila wanapoachia hizi trending inakuwa wanazua gumzo kwa mitandao ya kijamii, na wanapoachia nyimbo zao inakuwa rahisi sana kwenda. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba hivi sasa wasanii wetu hapa nchini Tanzania wamewafanya wafuatiliaji wao, kwa maana kwamba mashabiki, kama vile maboya hivi, kwa maana kwamba kile ambacho wanakifanya wanakuwa wanawaendesha vile ambavyo wao wanahitaji. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho amekifanya mwanadada Yammi kutrend kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akidandia dandia mabwana za watu, kumbe ni uongo, hawatoki kimahusiano la nini, lakini wamekuwa wakiachia nyimbo ambazo zimekuwa zikihiti kwa swala zima la kujipatia umaarufu na kipato kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Ni kitu ambacho kweli kinaendelea kuzua mjadala mingi sana na gumzo kwa mitandao ya kijamii, watu kuanza kumrushia maneno mwanadada Yammi, wengine wakiamini kwamba hiki ambacho anakifanya huenda ikampa jina akaendelea kutrend kama ambavyo anafanya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu ambaye hivi sasa wameamua kukaa kimya kidogo, lakini wengine wamesema kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Yammi huenda ikapelekea kusababisha akapotea mazima kwenye muziki, kwa sababu utamdanganya mtu bwana siku moja, lakini huwezi kumdanganya siku zote. Kwa hiyo huenda akamdandia mwanaume mwingine, watu wakaamini kwamba ni trend tu ambazo anazifanya, kwa sababu huko alikotoka imeonekana kwamba wanaume wote wamekuwa tu akimzushia sasa zima anatoka nao kimahusiano, lakini ukweli ni kwamba inakuwa ni uongo, alafu baadaye anakuja kuachia nyimbo bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo amekuwa yakitrend bwana. Unasema kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Yammi, msanii kutoka kwa mwanadada Nandy African Princess, ni kizuri kweli, kitampandisha katika swala zima la kuendelea kutrend na kuwa msanii mkubwa wa kike hapa nchini Tanzania kufikia level za kina Zuchu kwa hizi trending ambazo amekuwa akizifanya? Au unaweza ka drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho anakifanya huenda ikasababisha kumpoteza mazima, kwa sababu watu watachoka kudanganya, mwisho wa siku watashindwa kabisa kufuatilia muziki wa mwanadada Yammi. Ukidrop ya comment hapo chini kwa haya ambayo nimekuuliza, utapita na video. Hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali za mkono trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo unafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe.